Ndugu zangu, dunia inasambaratika kwa kasi sana, na kama huoni dunia inasambaratika kwa kasi, basi hupati taarifa sahihi. Unajua, mtu asiyepata taarifa sahihi ni sawasawa na kipofu ambaye anatembea barabarani. Maanake huyu kipofu ukimshika mkono, una uwezo wa kumpeleka mtaroni, una uwezo wa kumpeleka mtoni, unaweza ukampeleka njia sahihi. Wewe mwenyewe unaamua, ni kipofu hajui. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunapata taarifa sahihi. Kuna baadhi ya mambo yametokea duniani, niyatolee ufafanuzi kidogo. Kwa mfano, kinachoendelea Mali, uhasi wa Mali, mimi nataka niutolee ufafanuzi kwa kifupi kulingana na taarifa ya Marco Rubio, huyu waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Namnukuu sentensi aliyoisema kulingana na Iran. Amesema hivi: mapinduzi yoyote ya serikali lazima yaanzie ndani ya nchi. Nimenukuu sentensi yake ya Kiingereza ambayo alikuwa anasema hivi: any regime change in Iran is something that has to happen from within. Huyu ni Marco Rubio. Wamarekani na waheshimu sana, wameshafanya regime change nyingi sana duniani, wameshapindua serikali nyingi sana duniani. Kwa hiyo wanajua ni script ipi wao wanaitumia kwenye kupindua serikali yoyote, kwamba wanaanzia ndani. Kwa hiyo Mali, kinachoendelea, wameshakatwakatwa vipande. Tutumie ile sentensi ya mama yetu aliyotupa, Mali ni tembo ambaye ameshakatwakatwa vipande, sasa watu wanataka wamle. Kwa nini imeshindikana Irani kukatwakatwa vipande? Wako kitu kimoja. Taarifa za Marekani zinasema hivi, uvamizi wa Marekani na Israeli umeongeza ile bondi ya utaifa, yaani imewafanya Wairani wakawa kitu kimoja zaidi. Sio taarifa kutoka Iran, kutoka Marekani za kiintelijensia. Kilichofanywa kimewafanya Wairani wakawa kitu kimoja zaidi. Na kwa kuthibitisha hilo, Trump si alituma bunduki wapelekewe waandamanaji, ziliishia wapi? Tuache hayo, nimekupa brief kwamba dunia inakwenda kasi sana. Chuki za Wayahudi zimeshaanza. Kuna Wayahudi wamepigwa visu London. Chuki za Wayahudi zitakuwa. Na hichi kitu nilishakisema huko nyuma kwenye video zangu, nikasema Wayahudi Ulaya na Marekani wajiandae. Chuki ya Wayahudi iko juu sana. Tuziache hizo. Ila nimekupa brief dunia inavyopasuka kwa kasi. Twende kwenye hizi story mbili ambazo zina headline kwa kiasi fulani. Zina vichwa vya habari vingi kwenye vyombo vingi vya habari. UAE kujiondoa OPEC na huyu mfalme wa Uingereza kwenda kutembelea Marekani. Kwanza UAE kujiondoa OPEC. Huko nyuma watu wengi sana walishaniambia bana, Waarabu ni Wazayuni wote, yani Waarabu wote ni Wazayuni. Nilikuwa siwaelewagi watu vizuri, kwa sababu mimi ili nikielezee kitu nimeshatengeneza picha nikaiona kabisa picha halisi hapa. Ndio maana nakuja nasema. Sasa UAE, kwa nini nimekuja nizungumzie? Taarifa ya UAE kujitoa OPEC imegongana na taarifa ya Israel kupeleka mfumo wake wa anga ndani ya UAE. Sijui inaeleweka? Yaani UAE taarifa yao ya kusema kwamba tumejitoa OPEC, hapo hapo na taarifa ya Israeli eti wanapeleka mfumo wao wa anga kuisaidia UAE. Doti gani tunaitengeneza hapa? Yaani ni picha gani iko hapo? Kwanza kabisa, mashirika mengi yaliyofanikiwa duniani au muunganiko wote wa kibiashara uliofanikiwa duniani lazima upate kibali cha mabepari. Yaani hakuna muungano wa kibiashara unaoweza kufanikiwa katika uso wa dunia yetu ambao haukubaliwi na Marekani. Kihistoria, niweke hivyo kihistoria, kwa sababu sasa hivi dunia inapasuka sana. Kuna taasisi nyingi ziko nje ya Marekani zinakuwa. Sasa baada ya UAE kutangaza kwamba anajitoa OPEC, alafu fasta fasta hapo Israel akasema kwamba anapeleka mfumo wake, hizi taarifa zote zimegongana. Ndio nikakubaliana na wale waliniambia kwamba hawa Waarabu wote ni Wazayuni. Nini tafsiri ya UAE kujiondoa OPEC? Kwanza OPEC sawa ni muungano wa nchi zinazouza mafuta duniani, au kwa kirefu wanasema Organization of the Petroleum Exporting Countries. Sawa, eh? Walitengeneza jumuiya yao kimsingi ili kucontrol uzalishaji na bei ya mafuta ili wafaidike.
Unajua mnavyokuwa sehemu moja mnakuwa mna dictate hivyo vitu. Sasa ukiangalia hali ya dunia sasa hivi ilivyo, lazima mabepari Marekani, Israeli watafute namna ya kuua huu muungano au hii jumuiya ili kupunguza hii gharama ya maisha au kupunguza hii bei ya mafuta, kwa sababu hawa bado wanaamua namna wanavyouza mafuta kwa faida yao, sio kwamba wanajiuzia, bado wanasimamia kwenye protokoli zao waliojiwekea. Sasa wakiwa sehemu moja huwezi kuwa dictate unavyotaka wewe. Kwa hiyo lazima uwakatekate vipande, tutembee na sentensi ya mama yetu ili uwatafune kirahisi. Kwa hiyo UAE kama chawa, basically Waarabu wote ni machawa chawa. UAE kama chawa mwepesi kumnyofoa. Kihistoria UAE alikuwa na matatizo na Saudi Arabia, sitaki niende in details, lakini all in all imekuwa sasa hivi UAE kutoka kwa sababu mabepari wako hali mbaya, wanataka mafuta yazalishwe kwa kasi. Hayo mabwana kama wana mpaka wakae kikao waelewane, huyu azalishe ngapi, yule azalishe ngapi, lakini kila mmoja anapokuwa kivyake, mabepari wako ni rahisi kuwe oya, na shida mapipa milioni 3, na shida mapipa, ushaona hiyo. Sasa hapa lazima Marekani atafurahi sana, na naamini huko kwenye kina Isa sijaenda huko kwenye stock exchange, kwenye lazima hii taarifa ya UAE lazima mafuta yatashuka bei, naamini. Na hapa Trump atakuwa amefurahi sana. Hii itampunguzia mzigo Trump. Jana Pete Hegseth na General Kane walikuwa wanafanya ni ngonjera, kama umeona wakihojiwa kwenye mabunge yao hayo, zile ni ngonjera, ni kurushiana maneno. Tumetumia shilingi ngapi sijui, Pete Hegseth anasema sijui dola bilioni 25, amedanganya. Wakarushiana maneno mazito pale, kwa nini mmemruhusu adui yetu mkubwa Urusi auze mafuta? Yani kimsingi hoja yangu ni kwamba zile ni ngonjera ambazo hata hapa nchini kwetu zinajaribu kuletwa. Yani ukiona watu wanarushiana maneno mazito unaona yes, bunge linafanya kazi. Yes, hatuhitaji ngonjera kama za Marekani ndugu zangu. Lazima tufute ngonjera. Nimeona nigusie la Pete Hegseth kwa sababu aligusiwa kwamba kwa nini imemfungulia Urusi vifungo vya kuuza mafuta. That's a total ngonjera. Hatuhitaji mfumo wa kisiasa wa Marekani. Hatuonage hizo ngonjera kwa China au kwa Warusi. Basically mimi ninachokisema ni kwamba linapokuja swala la wananchi kuamua maisha yao pasiwe na dalali. Yaani wananchi waandike skripti, serikali isimamie skripti. Nisitoke kwenye mada. Kwa hiyo UAE kutoka kwenye OPEC ni mchakato wa Marekani, Israel kuikatakata OPEC ili wapate urahisi wa kuzalisha mafuta na kuikaunta hii bei ambayo iko juu. Ndio lengo la Marekani, kwa sababu Marekani anaumiza kichwa, nifanyeje mafuta ya shuke. Ndicho kinachomuumiza Trump tu. Ndio maana lazima atengeneze maigizo mengi kwenye mtandao wake wa kijamii ili kuchezea akili za madalali. Kwa hiyo issue ya UAE kujitoa OPEC itamsaidia Trump sana katika kupambana basically na sisi kushusha bei ya mafuta. Hapo hapo pia na OPEC inakoelekea sijui, lakini nimeona niligusia na ile kwa sababu watu walishaniambia huko nyuma kwamba tulikuambia hao Waarabu hao ni Wazayuni. Hao Waarabu Iran hataki kuamini kabisa. Nimekubaliana na nyie. Waarabu ni Wazayuni. Huyu analetewa sijui kivi air defense vya Israel. Lakini tunajua Iran akitaka lake anamwaga nyuki tu. Hivyo vya air defense sijui vya kumlinda nani. Lakini pili labda ni Israel kujaribu kutengeneza naye awe na wafuasi wake Mashariki ya Kati, kwa sababu tunakoelekea mkubwa wa Mashariki ya Kati ameshajulikana. Ni swala la muda, watu wanachelewesha muda kumpa tu taji lake la ukubwa wa Mashariki ya Kati. Yaani kama vile kwamba mkubwa wa Ulaya ni Urusi, ni swala la muda atapewa tu heshima yake. Yaani niongee kwa picha. Kuna ligi nyingine zimeshaisha, bingwa ameshajulikana, ni muda unasubiriwa bingwa apewe kombe lake. Yaani niongee kwa picha kwamba hizi vurugu zote za Ulaya, jana umepata taarifa Trump kaongea na Putin kwa dakika 90. Yes.
Kuna vurugu nyingi zinaendelea duniani wa Tanzania, lazima tuzijue kwa sababu zina shape na maisha yetu. Kumbuka, tunataka script ambayo sisi ndio tutaiendesha serikali na sio serikali tuendeshe sisi. Serikali ni dalali, serikali haileti maendeleo. Kwa hiyo UAE ni mchakato wa kuipasua pasua OPEC, maana OPEC haina faida tena, kwa sababu kama dunia inaenda kwenye multipolar world order, OPEC ina faida gani? OPEC ilikuwa inamtumikia Marekani, OPEC ilikuwa pale inailinda dola, lakini kadri siku zinavyokwenda dola inakosa nguvu, yuani inapanda, kwa lazima OPEC ife tu kwa staili yoyote. Tuje kwa mfalme wa Uingereza kwenda kuitembelea Marekani. Ni kitu gani mfalme wa Uingereza kimempeleka Marekani? Jibu ni fupi sana, usiumize kichwa. Dunia imeshapasuka kabisa, wanyonge wameshajulikana, wenye nguvu wameshajulikana. Uingereza yuko kundi gani? Ni mnyonge, lazima atafute mtu wa kumlinda. NATO iko right off. NATO haijulikani kama ipo haipo. Uingereza haiko European Union, haiko hata Umoja wa Ulaya. Kumbuka Umoja wa Ulaya uko kwenye mchakato kutoka kwenye jumuiya ya kiuchumi kuwa jumuiya ya kijeshi. Hayo maneno nimeyatoa Urusi. Na baada ya Urusi kuona huo mchakato kwamba Ulaya sio tena economic alliance bali ni military alliance, ni muungano wa kijeshi, Urusi anapambana iwezekanavyo Ukraine asijiunge tena Umoja wa Ulaya. Urusi alikuwa ameshakubali kwamba bana, wewe uende NATO utaenda Ulaya, lakini kwa kinachoendelea ndani ya Ulaya, kutoka kuwa jumuiya ya kiuchumi kuwa jumuiya ya kijeshi, Ukraine hakuna uwezekano wa kujiunga hata Ulaya. Hao ni Warusi wenyewe, debate zao ndani kwao. Sasa mwangalie Uingereza. Uingereza atasaidiwa na nani? Ulaya hayuko, NATO inakufa. Nani wa kumlinda Uingereza wakati wa shida? Ni Marekani. Yaani hebu tutengeneze picha hii. Korea Kaskazini ukivamia, Urusi lazima akuvamie. Yaani Urusi na Korea Kaskazini zina military alliance. Yaani ukimgusa Korea Kaskazini, Urusi lazima akuvamie. Ninachokiona kinachokwenda kutengenezwa kati ya Uingereza na Marekani, lazima Marekani awe anailinda Uingereza. Picha ninayoiona, ndio maana King Charles akatumwa, nenda akamwombe Trump, tunahitaji Marekani kuliko kitu chochote katika sayari hii, kiuchumi na kiulinzi. Ukitaka kumuini Trump, mchekeshe, msifie. King Charles ameingia na gia hizo hizo, maskini ya Mungu. Amemsifia. Amemsifia kwenye ujenzi wake ambao ndani ya nchi hakupata support Ballroom. Kwa sababu Ballroom ilivyokuwa inajengwa, nilikwambia waliharibu sehemu inaitwa West Wing ambayo ni sehemu ya kihistoria. Sasa West Wing King Charles anaisifia na yaani kwenye hotuba ya King Charles anasifia marekebisho ya West Wing. Msikilize hapo King Charles akimchekesha Trump huku akileta hilo ombi lake. UK wako desperate. Uingereza wamepagawa, nani atawasaidia? Putin kapita nyumbani kwao literally. Situsi lile mpaka Sky Australia wakasema Putin FU UK. Yaani Putin unajua haya maneno FUCK, fuck UK. Msikilize kwanza King Charles akimchekesha Trump hapo.
On this occasion, I cannot help noticing the readjustments to the East Wing, Mr. President. Following your visit to Windsor Castle last year. And I'm sorry to say that we British, of course, made our own small attempt at real estate redevelopment of the White House in 1814. Anyway, I am so glad we have an opportunity, important opportunity at this critical time to renew those bonds of history and friendship between our nations and our peoples. 2.5 centuries ago, the United States of America was founded.
Umeona? Ukitaka lako kwa Trump mchekeshe, msifie. Mwambie ana akili kuliko watu wote duniani. Kwa hiyo kilichompeleka King Charles Marekani ni kuiomba Marekani isiache Uingereza kama baba yake. Tuseme nini? UK iko desperate. Alijitoa Ulaya Na alitongozwa na Marekani kwa sababu Marekani hapendi muungano wenye nguvu kuliko muungano wao. Ndio kiapo cha Wamarekani kwao, isiwepo jumuiya itakayosimama katika uso wa dunia hii ikawa na nguvu kuliko United States of America. Democracy ilishindwa kuingia China. China imekuja imeharibu Marekani. Alikuwa anataka kutengeneza instability kwa kutumia Taiwan, imefeli. Democracy ilidunda Urusi. Urusi imerudi imeiharibu Marekani. Ndugu zangu, demokrasia ni sumu ya maendeleo. Nchi ipi inatumia mfumo wa demokrasia ikawa na maendeleo? Nitajie. Utaniambia Marekani. Maendeleo ni nini? Maendeleo ni namba. Yaani ukiniambia Marekani na maendeleo ni sawa sana uniambie mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa tajiri, kisa pesa yangu mimi inawekwa mezani pamoja na pesa ya Bakhresa, kwa hiyo tunagawana. Mimi nashare kwenye pesa ya Bakhresa. GDP ya Marekani iko juu, angalia maisha ya Marekani. Kwa hiyo usichezewe akili yako kwamba demokrasia ni mfumo bora katika kumletea maendeleo mwanadamu. Demokrasia ndio imetengeneza ma homeless Marekani. Demokrasia ndio inachukua pesa za Wamarekani inapigania maslahi ya mabepari. Demokrasia ni ngonjera. Demokrasia ni mfumo wa kuwanyang'anya wenye nchi umiliki wa nchi yao. Nchi inakwenda kwa wachache. Hatuhitaji demokrasia, tunahitaji tuimiliki nchi. Serikali inasimamia yale tuliyoyakubali sisi. Watanzania, msisahau kujiupdate kwenye hii dunia inayopasuka pasuka, ili tukifika mchakato wa kurekebisha script, script itabadilishwa. Msiwe na haraka, tunajenziwa na haraka kweli kweli. Msiwe na haraka, tutabadilisha tu. Tunabadilisha script kwa faida ya Gen Z na faida ya Generation Alpha, Generation Beta huko. Mje muimiliki nchi yenu. Iran iliyo inayomiliki Mashariki ya Kati ni mchakato wa kina Khamenei marehemu. Kwa lazima tutengeneze script ambayo nchi ni ya Watanzania. Tanzania ni strategic country. Tusijizime data. Tuelimike, tusiwe wasomi.